Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa inahusiana na ile shughuli ambayo imetokea usiku wa jana kuhusiana na kile kitu ambacho amekifanya GIGY Money. So situation imekuwa ni kubwa, mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli. Moja kati ya vitu ambavyo vimehappen bwana ni kwamba kama unafahamu vizuri ni kwamba GIGY Money, nilikuletea update kwamba GIGY Money alikuwa amefunguliwa kuhusiana na issue yake nzima ya kufungiwa na BASATA. Sasa hivi ameshamaliza kile kifungo cha miezi 6 na tayari yuko huru kwa ajili ya kuendelea na shughuli zake za kisanaa, ambapo ilikuwa ni kilio chake cha muda mrefu sana. So hopefully sasa hivi atakuwa amejifunza na ameamua afanye mabadiliko, na jana tumeanza kuona baadhi ya vitu ambavyo amevifanya. GIGY Money amekuwa na nidhamu zaidi. Lakini ukiachana na hilo, hata hapo zamani pia alikuwa ana nidhamu, sema tu kuna kuteleza kwa hapa na pale, kama the way siku ile alikuwa watu wamevaa nguo ambayo haikuwapendeza watu wengi, na ndio kitu ambacho kilikuwa kimemcost. So ukiachana na hiyo situation nzima, ni kwamba kuna upande wa pili kitu ambacho kimetokea jana katika pati yake. Alialika mastaa wengi sana hapa Bongo, na ukiachana tu na kualika mastaa wengi, GIGY Money amekuwa ni moja kati ya star ambaye tumemwona kwamba akiwa anajitoa sana. GIGY Money amekuwa akijitoa sana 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 katika masherehe au matukio tofauti tofauti ya wasanii wenzio, hususan sherehe. Tumemwona GIGY Money akiwa anajitoa na vitu vingine kama hivyo. Lakini sasa kitu ambacho kimetokea siku ya jana bwana ni kwamba kinaweza kikawa kimemvunja moyo kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ni kitu ambacho inasemekana kwamba imekuwa ni kitu cha kusikitisha kwa upande mmoja au mwingine. Balaa lilianzia pale katika wakati watu wanakaribishwa mwanzoni kabisa mwa sherehe hiyo, ambapo baadhi ya watu ambao walikuwa ma celebrity ambao wamealikwa walikuwa wakifanyiwa interview za hapa na pale. Sasa mmoja kati ya watu maarufu hapa Bongo ambaye anafahamika kwa jina la Aristote, Aristote yeye bwana akafunguka mambo mengi sana, na moja kati ya vitu ambavyo amefunguka Aristote ni kama vile vilikuwa negative sana kwa upande wa GIGY Money na vinaweza vikawa vimemuuma GIGY Money, lakini watu wengi sana walikuwa wana expect kwamba GIGY Money atajibu vibaya, lakini GIGY Money hajajibu vibaya, bali tu ametoa kama shukrani. Aristote alifunguka na kusema kwamba bwana Gigi kwanza kabisa amechelewa, watu wametoka majumbani, wamefika pale, wamemkuta yeye mwenyewe amechelewa kufika, yeye mwenyewe mwenye shughuli, na pia vile vile the way alipoangalia tu pale amekuta ni giza, yani ukumbi ulikuwa ueleweki, tofauti na vitu vingine ambavyo tofauti na sherehe nyingine ambazo wamezihudhuria ukilinganisha na sherehe ambayo imepita siku chache tu zilizopita kabla ya sherehe ya GIGY Money, sherehe ya Irene Uwoya siku ile ya party ya mwanae. So Aristote akaulizwa kuhusiana na hiyo situation kwamba unazungumziaje sherehe hii hapa na ya Uwoya, akaanza kusema kwamba hii yani sherehe ya GIGY Money ni ya mtu ambaye hana pesa na sherehe ya Irene Uwoya ilikuwa ni sherehe ya mtu ambaye ana pesa. Sasa kutokana na hilo basi ni kwamba GIGY Money bwana akafunguka, sorry, ni kwamba Aristote baada ya kufunguka hayo yote, ni kitu ambacho watu wengi sana hawajapendezwa nacho, hususan yeye mwenyewe GIGY Money. So GIGY Money yeye baada ya kusikia hizo habari kuhusiana na hiyo interview ni kwamba alizungumza na yeye pia akasema kwamba kuna mtu amezungumza wakati yeye alivyowasili. Sasa akazungumza na kusema kwamba kuna mtu amemzungumzia yeye vibaya, lakini amemsamehe wala hajali na vitu vingine kama hivyo. Yeye tu amemwalika, lakini hakutegemea kama atamsema vibaya kama hivyo, lakini all in all yeye kwake amechukulia poa tu. So hicho ni kitu ambacho amefanya GIGY Money. So Aristote alikuwa akimkandia vilivyo.
Tumetoka nyumbani, GIGY Money mwenyewe amechelewa. Sasa hivi saa ngapi jamani? Sasa hivi saa 6. Hamna star yote ali.
Yeah. So pia vile vile Aristote aliendelea mpaka kusema kwamba yeye ametumwa na Diamond pale na ameangalia ameona kabisa hakuna hadhi.
Bro, wewe mchokozi sana. Wewe unalinganisha shughuli ya mtu mwenye pesa na mwenye hana pesa. Huku tutakuta Hennessy. Na
So hayo ni mambo ambayo alikuwa anazungumza Aristote na kudai kwamba Diamond hawezi kufika katika sherehe ile ya GIGY Money kwa sababu yeye mwenyewe Aristote alikuwa pale kwa ajili ya kuangalia kama je kuna wasfa, lakini alivyoangalia tu akaona kama vile hakuna hata taa, kuna giza. Hivyo basi Diamond hawezi kuwa pia pale katika ile sherehe ya GIGY Money kutokana na kwamba sehemu ile ilikuwa haina wadhifa wa Diamond kufika pale.
ni mataa.
Nikajua umeongozana na tajiri baba.
Yupi? Tumetoka nyumbani, GIGY Money.
So baada ya kuzungumza hayo yote ni kwamba baadaye sasa GIGY Money naye pia alipofika akazungumza naye pia ya kwake kutokana na ile situation ambayo imetokea pale, ambayo baada ya kupata hizo habari kwamba Aristote amemzungumzia yeye vibaya. So kwanza kabisa Aristote, kabla hatujafika mbali, ni kwamba alisema kwamba yeye aliagizwa na Diamond kwa ajili ya kuangalia pale kama kuna hadhi ya Diamond kuwepo.
Au na dai mwenyewe hapa kanambiaje Aristote, wewe unatangulia, angalia mazingira yanifaa. Wewe unaona haya mazingira vipi, yanamfuata tajiri? Anaweza kaagiza.
So hicho ndo kitu ambacho Aristote amefunguka, lakini hilo sakata alikuishia hapo. GIGY Money mwenyewe alikuja alijibu na kudai kwamba yote aliyozungumzwa pale amesamehe. GIGY Money alifunguka hivi.
Interview leo na ameongea vibaya, ningependa tu kumwambia kwamba nilichokifanya mimi na shida nilizowahi kuzipitia hapa kati.
GIGY Money ni kwamba amezungumzia kuhusiana na upande wake yeye, amepitia mambo mengi sana, lakini all in all ameforgive hilo swala. So hizi video ni kwamba zimesambaa sana mitandaoni, na pia vile vile yeye mwenyewe GIGY Money alikuja aka replay moja kati ya video, akawa anasema kwamba amemshukuru huyu jamaa Aristote wakati anazungumza hayo mambo yote. Yeye GIGY Money alikuja akaandika kwamba Mungu akubariki sana. Yani alimwambia hivyo Aristote baada ya hii video kupostiwa sehemu tofauti tofauti. Lakini hatukuishia hapo, mambo haya hayakuishia hapo. Kuna hata Irene Uwoya naye pia alikuja hapo akaweka ujumbe wake naye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na Aristote. Ni kwamba Irene Uwoya bwana ameandika kwamba wabongo punguzeni roho mbaya, haitawasaidia kitu. Mtu akikuzidi kubali, huyu kanizidi, cha kutafuta kasoro hazina kichwa wala miguu. Wengi wenu mnashindwa kufanikiwa kwa sababu mpo bize kushusha wenzenu mambo, kushusha wenzenu na kuwatafutia kasoro badala ya kujiombea mambo yako yaende. Baraka zako zipo kwa watu wengine, watu wanavyokuombea. Sasa wewe toka uzaliwe huna zuri, unawazia wenzako vibaya, unatafuta kasoro za watu, huwezi fanikiwa maisha. Huo muda unaotumia kuchukia watu, embu muombe Mungu abadilishe maisha yako. Huwezi kupanda kwa kumshusha mwenzako, utabaki unalalamika tu, Mungu nimemkosea wapi? Kumbe roho yako mbaya ndiyo inayokuponza. Jifunze kwa waliokuzidi, acha chuki na acha chuki za kijinga, hazitakufaidisha wala kukufisha popote. Unapoteza muda na baraka zako. Ameandika hivyo yeye mwenyewe. Huyo ni Irene Uwoya, mtu ambaye alikuwa anafagiliwa na Aristote. Baada ya hapo GIGY Money akaja akajibu hiyo kitu hapo, akaandika kwamba dada Irene nakupenda sana, sijui nikwambie nini. Irene akaja akaandika hapo, akamtagi, akareply kwa GIGY Money kwamba I love you more. So hilo lilikuwa ni dongo la kumweka sawa Aristote. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Wadada hawa kama vile wamekuwa wakimchamba huyu jamaa. Lakini mambo ya kuishia hapo, pia vile vile kuna baadhi ya post pia ambazo sasa hivi pia zimesambaa sana mitandaoni kuhusiana na baadhi ya watu ambao walikuwa wamealikwa katika party hii hapa ya GIGY Money, ambayo pia vile vile katika party hii bwana ni kwamba Diamond na yeye pia alikuwa amealikwa lakini hakuhappen. So Diamond katika posters, katika zile posters za invitation alizoposti GIGY Money, ni kwamba GIGY Money bwana alimwandika hivi Diamond kwamba siwezi kulala bila kumwalika bosi wangu, kaka yangu, ndugu yangu. Huyu kaka ni zaidi ya baba yangu mzazi na kuheshimu sana Diamond Platnumz. Kisha hiki ni kitu ambacho alikuwa ameposti GIGY Money wakati anamwalika Diamond, lakini Diamond hakufika. Sio tu Diamond, ni kwamba tunaweza kusema kwamba WCB crew nzima haikuhappen pale kwa GIGY Money. Sasa haijajulikana kwamba je, ni kwamba bado ana kinyongo naye kwa sababu alikuwa amewakosti, alikosti media nzima kwa kipindi fulani hivi, alikosti media nzima kwamba wasirushe matangazo kwa takriban kama almost kama mwezi hivi na zaidi. So watu wengi sana wamekuwa wanajiuliza hilo swala kwamba je, hawajamsamea GIGY Money au kwa nini hawakuhappen katika party yake. Ni kwamba Zuchu naye pia alialikwa kwenda, pia vile vile bila kusahau Mbosso pia alikuwa amealikwa kwenda, Rayvanny naye alikuwa amealikwa pamoja na Diamond Platnumz mwenyewe. So hivyo ndio baadhi ya vitu ambavyo vimehappen kuhusiana na party ya Gigi. Ukiwa kama mdau, Weka maoni yako katika comment section. Unahisi kwamba kwa nini WCB wamemsusia party au hawakuhappen kabisa katika party ya GIGY Money? Unahisi kwamba vile bado ana kinyongo naye kwa sababu aliwacost media yao nzima kipindi kile mpaka TCRA wakawafungia? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.